Bana yule hataeleweki, nilikuwa namkataza kweli kweli, lakini ngoja nilimuone, nikimwona ananizingua lampiga chini.
Sasa afande, tumepata taarifa, inaonekana kule kuna mtuhumiwa. Nenda kule Kisemvule Mpela, kuna mtuhumiwa mmoja nasikia anazingua sana. Wachukue defender pale, wachukue na maafande wote, mchukue na afande Kimbwelu kule, usimkose. Msichukue na afande nani, Rajabu yule, mwende haraka haraka bila kuchelewa basi.
Sawa afande, mmeelewa, tutawahi bila kuchelewa. Basi sawa, ngoja niwafuate haraka haraka niangalie matatizo yanaendaje. Sikula kule Mpela umesema. Basi haina shida afande, tutakuwa hapo haraka tu bila kuchelewa. Afande, saluti kwako.
Basi sawa, nenda bila kupoteza muda, fanya haraka, msichelewe manake simu imepigwa muda mrefu sana. Waini haraka haraka, msije mkachelewa ukawa uzembe, utakuwa tumefanya uzembe bila sababu yoyote. Sawa sawa.
Haina shida afande, basi usijali kabisa. Ngoja nichukue radio call, nichukue na silaha, wacha niwashtue akina afande Rajabu. Tutakuwa pale na mtumio, tutamwaya haraka haraka. Si umesema Mpela Kisemvule pale, basi tutakuwa hapo hapo afande, wala usijali. Tutafanya hivi kama hivyo ulivyosema, hakuna kitu ambacho kitaharibika wala Ni Mwarabu mpenzi wangu, karibu.
Jamani,
Mbona umesimama hapo mlangoni? Siupite jamani, ingia ndani. Acha usivue hata viatu, ingia tu.
Nashukuru, asante sana, yale asante kwele kwele Mwajuma. Unajua mimi nilikuwa zangu huko kasema hapana, lazima niende kwa Mwajuma mpenzi wangu kule nikatulie zangu, baada ya kutulia niende kula zangu vitu vizuri. Najua bala nina njaa kwele kwele yani. Yaani limemisi hayo mapotojo yako, limemisi mawali mapilau. Kwa hiyo bala Mwajuma mpenzi wangu mimi nimekuja hapa kwanza, nimekuja ili tuchili. Baada ya kuchili hapa baadaye kwenye mida ya saa 10 twende zetu bechi kule tukatulie, nikale upepo wa bahari. Si unajua tena, yaani unaambiwaje, najua kitu kizuri la mwenzako. Bora mpenzi wangu bila kupenda sana ujue wewe.
Wala usijali mpenzi wangu, imeisha hiyo. Basi sawa, leo kama uko hapa hata mwenyewe na furaha, yaani na furaha kweli kweli yani. Sasa acha basi mimi nikaandae mazingira tupike alafu tule, ila kabla ya hapo usiuende ukaoge jamani, uone jinsi ulivyochoka hivyo au unataka kukaa hivyo hivyo? Kaoge kwanza mpenzi wangu Mwarabu.
Bali abila huyo abila huyo abila bigoko babila we, yaani abila we bwana, mbona unanichanganya kweli kweli, yaani hivyo unavyoongea hivyo, yaani unanichanganya wewe, yaani niende kuoga kumbe. Basi sawa basi, ngoja kalimwage maji. Kwa nini siende kuoga jamani? Wewe mpenzi wangu, lazima niende kuoga niwe vizuri. Umeona Amina bwana, Amina tekeleza nikwambie, yaani unasema mtoto mzuri ndo kama wewe, haki ya Mungu mimi siwezi kukuacha, yaani kukuacha kabisa Amina, hata haiwezekani. Wacha mimi nikaoge zangu basi, alafu tujue mambo mengine. Wewe nenda kapike tu, ukishapika tule pilau, maana nimemisi kweli kula matotojo yako.
Jua nini rafiki yangu bwana, unajua muda mrefu sana nilikuwa nakutafuta, umeona bwana, nikasema kwamba vipi ujue nikusake wapi nitakuona. Bahati imekuwa nzuri eh. Sikiliza nikwambie bwana, unajua mimi bwana sasa hivi nimekuwa mchalo, yaani sasa hivi nina hela kweli kweli yani. Nikasema bwana nikutafute rafiki yangu tuje sehemu kama hii tutulie tupige vitu vyetu. Sasa nikasema vipi ujue mtu wa kutafuta hapa ni wewe bwana. Yaani wewe mwanangu wewe, mimi nataka nikupe madili. Yaani sasa hivi mimi nina hela kweli kweli yani. Sasa mimi nikazunguluka kote kote. Nikasema nikwambie bwana, wewe tuje hapa tuje kula vitu vyetu hapa, baadaye tuondoke zetu, au sio bwana?
Hayo haina shida bwana, acha kufanya, sikiliza kwambie, yaani hapa tule vitu vyetu mpaka tumalize bora. Kwa hiyo hapa sisi tukitoka zetu hapa tutajua tunahamia hapa, alafu unaonekana kweli sasa hivi wewe mchao. Hata wewe cha kufanya mimi mwenyewe najua utanisaidia tu hapa kwenyewe nilikuwa najifikiria sana, yaani afadhali umeniita uungaje kupata ilikuwa shida kweli. Yaani rafiki yangu umekuja, naona utanisaidia vile vile. Ukiacha hapa kwanza nina njaa wewe.
Nchekesha, wanchekesha kweli kweli rafiki yangu wewe. Yaani wewe mlevi wewe hujawahi kubadilikaga. Basi hakuna noma, sababu nimekuita eh. Sikiliza bana, hakuna shida yoyote. Wewe agizia hizo nyama utakula hapa, tutakunywa. Nimekwambia sasa hivi kuna mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Mwarabu. Huyo bwana amenipa kazi na mimi pale ndo meneja. Kwa hiyo nina hela chekwa chekwa.
Kwa hiyo cha msingi wewe, sisi tutazila, tutazitumbua, wala usijali. Nitakunywisha, nitakulisha na hela ya kutumia nitakupa. Sasa hivi nina hela kweli kweli, yani hakuna shida hiyo.
Sasa kuchekeshana nini tena? Unadhani nani atasaidia zaidi yako? Wanako imekuwa kama Mungu vyombo, nipigia simu kasema yes, hapa mwanangu Kipala ananipigia. Lakini sasa hivi mimi nashukuru kwamba katika washikaji zangu mmoja katoka kimaisha kama Kipala, hapa itakuwa vizuri. Hata sikika nagizie basi ile sasa hivi fasta fasta. Kwa hiyo tukitokana hapa basi tutaangalia au tuende kwenye ukumbi wa video kwa tukaangalia. Ila leo wacha tule tunywe pombe tule nini kila kitu. Umeona bwana Kipala, bila kukubali wewe.
Mpenzi wangu bila kupenda, najua mimi nikasema vipi, ujue lazima nipate hela kwa ajili ya kutoka na wewe, la mimi natafuta kwa sababu ya hela. Kama unavyojua ile biashara yangu sasa hivi inalipa kweli kweli, yani nikasema lazima mpenzi wangu nikufuate. Sasa twende zetu bechi kule Magomeni kule, wapi? Hapana, Kigamboni kule kule, bichi ile ndo nzuri kweli kweli, haina mambo ya Kiswahili Swahili. Alafu kule napapenda kweli kweli, yani tutaenda kuenjoy, tutakula, yani tutakula la.
Haina shida, yaani mi nakupenda, yaani hata mi nakupenda kwa sababu gani unajua, huwa unanitoaga auti kama hivyo bichi. Hata mi napenda kweli kwenda bichi, yaani kiendaga kule napenda kuogelea, yaani hakuna kitu ambacho nakipenda baby kama hivi nikitoka na wewe, nasikia burudani.
Kakwambiaje Lubani, kakwambiaje mpenzi wangu, yaani usiwe na shaka kabisa, yaani ukiwa na mimi hapa mumeo, basi kila kitu kinaenda sawa, yaani hakuna mtu yoyote ambaye atakuzingua, umenielewa? Yaani wewe usinizingue na mimi nisikuzingue, lakini Mungu vile kiko kilizingua kinichicha, yaani nitaumia, yaani naenda nikafa hapo hapo. Lakini ujue kabisa kwamba mimi nakupenda, alafu nina mpango mkubwa sana juu yako, yaani nina mpango wa ajabu sana, nataka nikujengea nyumba kubwa kweli kweli kule Masaki.
Kweli baby? Nitafurahi sana, yaani nitafurahi kweli kweli, yaani kama utanijengea nyumba mpenzi wangu nitafurahi sana tena, nitafurahi na mi niko tayari. Hata mi nataka sana nibebe ujauzito wako, natamani nizae na wewe, lakini naona wewe kama uko tayari, ila mi nakupenda hivyo hivyo tu, yaani nakupenda hata kama usingenijengea, lakini mi nakujali, nakupenda tu hivyo hivyo. Sasa cha kufanya nikwambie kitu kimoja, inabidi tuweke uzio ili washamba washamba wale walongozi waume za watu wasije wakanibia mie yako staki.
Acha wivu wako bwana, acha wivu wako kabisa bwana, mkengele atalichukua mie. Yaani sikeleza, mimi nakupenda wewe, tuseme wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Umeelewa vizuri Mwajuma? Nani Amina, umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri Amina? Alafu usikiliza nikwambie, mimi niko tayari, nitakujengea hiyo nyumba kubwa kama nilivyokuambia. Nitakujengea nyumba kubwa, alafu nitakununulia gari kubwa lile linaitwa Pajero. Yaani gari la ajabu hilo, nitalitoa modern moja kwa moja Japani. Kwa hiyo hata usijali mpenzi wangu, nakupenda kuliko kitu chochote. Yaani mimi kwako ndo limefika, hakuna mtu yote ambaye atazingua. Leo kabisa bala tena toa shaka kuhusu bea. Yaani bila kupenda wewe tu hakuna kibunga kokote ambaye anaweza kalizingua. Yaani bila kupenda wewe kuliko kitu chochote. Yaani elewa hivyo tu Amina, umeelewa? Yaani wewe usiwe na shaka kabisa. Hivi vidole vidole unavyoviona hivi nazingua tu, hakuna hata naweza kulipeko.
Sawa, kama unasema hivyo basi mi nakuamini, wala usiniangushe, lakini mpenzi, nakuamini kwa kila kitu, umeona? Yaani hata usiwe na shaka, mi najua niko peke yangu, hakuna atakayenizingua. Mi nasema tu, lakini lazima niwe mbabe kwa penzi hili. Sikubali, nitakuja kumuua jitu hapa, yaani jitu litamwaga damu. Siku nikuone na mtu namwaga damu.